Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul hakim. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha? Qala nabba'ani al-alimul khabir. In tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minat qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Ya ayuha nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja, lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik, kwa nini ujiharamishie alivyokuhalalishia Allah kwa kutaka radhi za wake zako? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe mwenye rehema. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, Allah ameshakuagizeni namna ya kutengua yamini zenu. Wallahu maulakum wa huwa alalimul hakim, na Allah ndiye msimamizi wa mambo yenu, naye ni mwenye elimu na ana hikma. Wa idha asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, alipoongea siri mtume na mmoja kati ya wake zake, falamma nabaat bihi, huyo aliyepewa siri alipoifichua, alipoitoa, wa adhharahu Allahu alayhi, Allah akamjulisha mtume wake kwamba ile siri yako ishafichuliwa. Mtume katoa siri kumpa mkewe, akamwambia ficha hii siri yetu, usiitoe nje. Huyo mke kaitoa ile siri, kampasia mwenziwe shoga yake. Allah akamjulisha mtume wake kwamba ile siri yako kwako ishavuja. Kwa hiyo mtume baada ya kujulishwa, arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, kenda kwa yule mkewe alompa siri, akamwambia baadhi tu ya maneno aliyoambiwa na Allah kuhusiana na alivyoifichua siri, mengine wala hakuyasema mtume, maana ndo ungwana na wanaume mara nyingi huwa hivyo, kinyume na wanawake. Mwanamke akiwa na lake husema naache nitoe joto langu, atapike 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 atapike, humstopishi. Lakini mwanamme huwa ana busara, kama anatoa kitu anashambulia, anagomba, hutoa kiasi ya haja. Kwa hiyo alimwambia mkewe kwamba nilikuambia jambo fulani usilidhihirishe, umelifichua. Yule mama kaja juu akamuuliza, man ambaka hadha, we nani kakwambia kama mimi nimetoa hiyo siri? Qala, mtume akamwambia, nabbaani alalimu alkhabir, aliyeniambia mimi ni yule mjuzi anayeona mambo yote, yani Allah ndo kanambia. Ilikuwa hiyo gemu iko kama hivyo. Halafu Allah akashusha maelezo yake kwenye aya ya 4 kuwaambia hao wanawake, hasa wale wawili wanaoelewana, in tatuba ila Allahi, ikiwa nyinyi wanawake mtatubia kwa Allah kwenye kosa lenu hili, faqad saghat qulubukuma, kwa hakika nyoyo zenu zimeshamili kwenye kuharibu, kukosea. Sasa hapa mutubie kwa Mola wenu. In tatuba ila Allahi, Yani itakuwa kanat khairul lakuma, wawili nyinyi mkitubia kwa Allah itakuwa ni kheri mkifanya hivyo. Faqad saghat qulubukuma, kwa hakika nyoyo zenu zimeshaelekea kubaya, mnakosea, mnaenda kwenye makosa. Lakini kama hamkutaka kutubu, wa in tadhahara alaihi, mkishirikiana dhidi ya mtume, mkisema muumane, mujumane, mshirikiane kumtendea vitimbi huyu mtume ambaye nyinyi ni mume wenu, fa inna Allaha huwa maulahu, eleweni Allah yuko pamoja na yeye. Allah ndiye msimamizi wa mambo yake huyu. Nyinyi mna pawa yenu kama wake, mnatumia vibaya pawa yenu, lakini huyu anaendeshwa, anasimamiwa, anaangaliwa na Allah aliyemtuma, kampa majukumu. Fa inna Allaha huwa maulahu, Allah ndiye maula wake anayesimamia mambo yake yote. Na upande huu wa Allah hayuko peke yake Allah, wa Jibrilu, na Jibril pia yuko upande wetu, Allah na mtume wake. Wa salihul mu'minin, na waumini wema wote wako upande wetu. Waumini wema wote wako upande wa Allah, Jibril na mtume wake. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, halafu malaika wote ambao wao siku zote huwa hawaasi watakuwa wako upande huu. Katajwa Jibril, ingawaje naye ni malaika kwa wadhifa wake, na wanajua ndiye ambaye mwalimu kwa mtume, ndiye anayeleta kila kinachohitajika katika mwongozo hapa duniani. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na mtume, Jibril yuko pamoja na mtume, waumini wema hapa ardhini wote wako pamoja naye, na malaika wote mbinguni wako pamoja naye, yuko upande huu, wako upande huu, wanasaidia huku. Sasa nyinyi wawili kaeni upande wenu, upande mnaoshindana nao eleweni, kuna timu hii, Allah, mtume wake, Jibril, waumini wote na malaika wote wa Allah wako upande huu. Asa rabbuhu, huenda mola wake, yani huyu mtume ambaye nyinyi mume wenu. Asa rabbuhu, huenda mola wake, in talaqakunna, ikiwa atakuacheni nyinyi, akikupeni talaka. Maana mtume tumesoma jana kwenye muhtasari, alikuwa katika wakati mgumu, alikasirika, alikaribia awape talaka. Wana create inconvenience kwenye maisha yake na majukumu yake ya kazi, sema hao watakuwa kikwazo. Kwa hiyo Allah akasema kuwaambia wanawake hao, asa rabbuhu, huenda mola wake, in talaqakunna, akikupeni nyinyi talaka huyu mume wenu, huenda an yubdilahu azwajan khairan minkunna, akambadilishia kumpa wake bora kuliko nyinyi. Hapo chini ya mbingu wako waja wema wa Allah, sio nyinyi tu peke yenu. Atampa mola wake akiwaacha nyinyi wake bora kuliko nyinyi. Khairan minkunna, bora kuliko nyinyi, yani Allah anao bora kuliko nyinyi, msijikweze. Tena ubora wenyewe uko kwenye nyanja hizi. Muslimatin, kama nyinyi mnajihesabu na kujinasibisha na Uislamu wenu, Allah atampa Waislamu wazuri kuliko nyinyi. Mu'minatin, mkijisifia nyinyi muna imani, Allah atampa waumini bora kuliko nyinyi, yani waliowashinda nyinyi kwa imani. Qanitatin, watiifu, kama nyinyi mnajiona mnataa, basi wako katika ardhi hii viumbe wa Allah watiifu kuliko nyinyi, wanawake tena. Taibatin, Allah atampa wake ambao wakikosea hutubu, wanajua kutubia. Si hawa washaambiwa intatuba ila Allahi lakana khairul lakum, kama mtatubia kwa Allah inakuwa bora kwenu. Yani wanaelekezwa watubu, wamekosea. Lakini wakitaka kujitakasa wasema hatujakosea chochote, katukosea yeye.
Wakaanza mechi, watakuwa wanashindana na huo upande wa pili uliotajwa. Kwa hiyo wako wanawake ambao wakikosea wanajua kukiri kosa na kutubia, atampa Mwenyezi Mungu mtume wake wanawake kama hao, taibatin, wenye kukubali kutubia. Mkigoma nyinyi, atampa wanawake kama hao. Abidatin, kama nyinyi mnajiona ni wataabadi wazuri, mnaabudu, kuna watu wanaabudu kuliko nyinyi. Atampa mtume wake wanawake wanaoabudu akaridhishwa Allah na ibada zao kuliko nyinyi. Saihatin, wana bidii kubwa katika masala ya dini kuliko nyinyi mnavyojiona. Thayibatin wa abkara, tena Allah anao waja wake wazuri wenye sifa kama hizo, thayibatin wa abkara. Thayibu ni mwanamke ambaye keshaonja ndoa, kawahi kuolewa, keshafanya mambo ya ujutu uzima, ndo anaitwa thayib. Na bikrun ni yule ambaye bado hajafanya mahusiano, bikra. Kwa hiyo akitaka Allah atampa mtume wake wanawake wazuri kuliko nyinyi, tena waliokuwa watu wazima na watoto wadogo. Sasa akampa watoto wabichi, lakini waelekevu, wacha Mungu, wachapa ibada, Waislamu, waumini wanaojituma katika mambo ya kheri. Hayo ni yale ambayo Allah kaamua kuwagomba watu wa nyumba ya mtume, lakini wanagombwa na wanawake wengine Waislamu waumini katika maeneo tofauti. Wasiwe wasumbufu kwa waume zao, wajue mipaka yao, wasipindukie mipaka wakamkalia mtu kichwani. Mtu huwa ana majukumu mengi mazito, wampunguzie tafrani. Mtume wetu huyu huyu sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi kwamba Daudi alaihi salam, Mtume Daudi alikuwa na dua huwa anaomba kwa Mola wake. Nabii Daudi alikuwa anasema, Allahumma inni as'aluka arba'an wa a'udhu bika min arba'in. Daudi kwanza alikuwa ni mtu mtume wa Allah. Alafu Daudi alikuwa tajiri, ana mali nyingi sana. Daudi alikuwa ni mfalme anayeongoza na kutawala nchi yake, lakini kwa utaratibu wa Allah. Katunukiwa vipaji vingi mahala pamoja, jambo ambalo si aghlabu watu wote kupewa neema nyingi kwa wakati mmoja. Msomi yeye, yeye nabii, mfalme wa nchi, tajiri, ana mali nyingi, anafanya biashara zake za halali, kapewa vipaji hivyo vyote. Sasa na mwenyewe pamoja na neema nyingi alizopewa, alikuwa ni mtu mwelekevu kama alivyosifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mcha Mungu, mtu wa kheri kabisa. Neema alizopewa zote kazitendea haki. Kwa hiyo alikuwa anaomba Nabii Daudi, au aliomba Nabii Daudi kwa Mola wake, Allahumma inni as'aluka arba'an wa a'udhu bika min arba'in, Mola wangu ninakuomba mambo manne, yani haya ninakuomba unipe, na ninajikinga kwako na mambo manne, haya manne uniepushie, nipe manne, niepushie manne. Manne aliyoyaomba Nabii Daudi, kasema as'aluka lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa badanan ala albalai sabira wa zawjatan tu'inuni ala umuri dini wa dunyaya. Hayo ni manne kaomba apewe. Matatu yote ni kwa nafsi yake mwenyewe, na hili la nne pia ni kwa nafsi yake, lakini nahitaji na ushirikiano na mtu mwingine. Kamuomba Allah, as'aluka lisanan dhakira, na kuomba unipe ulimi utakaokuwa unakutaja mara kwa mara. Ulimi anao, aliomba awezeshwe asighafilike na kumkumbuka Allah wakati wowote. Sisi tukiwa kwenye mishemishe zetu na anga za kimaisha tunamsahau kabisa Allah, tunafanya mambo yetu kivyetu tu.
Yeye kaomba asije akaghafilishwa na kumkumbuka Mola wake, ulimi wake uwe unamtaja Allah kwenye kila mazingira yake ya kimaisha. As'aluka lisanan dhakira, ninakuomba ulimi utakaokuwa unakutaja mara kwa mara. Ni tabia nzuri mja mwema kuwa nayo, asighafilike, kama Allah mwenyewe alivyotuhusia sisi katika Qur'ani, wadhkur rabbaka tadarruan wa khifatan biduni aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takum min alghafilin. Ewe mu'min, taja jina la Mola wako, mkumbuke Mola wako kwa kumtaja kwa siri bila ya kujihirisha sauti, yani kupaza sauti kwa zogo, asubuhi na jioni. Bilghudui wal asal, manake all day long, siku yako nzima, usije ukapitwa na kipindi kirefu umemsahau Allah. Wakati wote Allah awe katika fikra yako, au unamtaja ulimini mwako. Wala takum minal ghafilin, wala usiwe katika wanaoghafilika na hili. Hili ni muhimu. Popote unapoenda, lolote unalofanya, Allah awe karibu kwenye moyo wako na ulimini mwako unamtaja. Kwa hiyo kaomba hilo Daudi, lisanan dhakira. La pili kaomba wa qalban khashia, na kuomba unipe moyo mnyenyekevu, moyo ambao unakubaliana na maamuzi yako, utatekeleza amri zako, utakubali kuacha ulioyakataza. Uwe na unyenyekevu moyo wangu kufata yale unayonielekeza. Hili kaomba Daudi alayhi salam. La tatu kaomba wabadanan ala albalai sabira, ninakuomba unipe mwili utakaokuwa na uwezo wa kuvumilia mabalaa, kwa sababu mtu wenyewe wasifu wake ndo kama tulivyosema, ni mfalme. Hakuna mfalme ambaye kwenye ufalme wake hana maadui. Alikuwa ni mpambanaji, mwanajeshi, kaingia madarakani baada ya zoezi la kijeshi kukamilika. Kwa hiyo ni mpambanaji, na mtu wa aina hii akawa ni mtu mwenye kuingia vitani au kwenye misigano baina yake na mataifa mengine, hataacha kuwa na misukosuko. Unaweza kwenda vitani, mara umetekwa, wewe ni mateka, ukateswa, ukafanywaje. Sasa awe na mwili unaoweza kustahamili misukosuko ili abaki awe stable kwenye muongozo wa Mola wake, isije kuwa misukosuko ndo chanzo cha kumtoa katika track. Kaomba apewe mwili utaokuwa na uwezo wa kustahamili misukosuko, mwili wa kikomando. Na la nne katika manne kasema wazaujatan, na kuomba unipe mke tuainuni ala umuri dini wa duniaya, mke atakayekuwa ni msaada kwangu kwenye mambo ya dini yangu, tuwe pamoja, kwenye mambo ya dunia yangu tuwe pamoja. Tukikaa kujadili mambo ya uchumi, biashara na mambo mengine, awe ni msaada kwangu. Tukikaa kujadili mambo ya ibada na uchamungu, awe ni msaada kwangu. Sio unamleta kwenye masala ya dini, ambia dini yako huko huko bwana, mimi umenikutana yangu, nache nende kwenye show, hapo hamtoendana. Kwa hiyo kaomba mke anayeendana naye, atakayekuwa ni msaada kwake kwenye mambo yake ya dini na mambo ya dunia. Inawezekana ana majukumu ya kiutendaji kwenye ufalme wake, mambo ya kiutawala, asafiri akatokea akashughulikie mambo ya kijamii. Sasa kama hakupata mke wa kushirikiana naye, ataambia hapa huondoki, siku zote una dharura wewe, mimi sina raha ya mume, utabaki. Kwa hiyo majukumu huko mengine hayana usimamizi, yanahitaji uwepo wake, hayupo, kikwazo nyumbani. Kwa hiyo kaomba hayo Daudi na Allah akampa. Na mambo manne aliyojikinga nayo kasema, wa a'udhu bika min arba'in, najikinga kwako na mambo manne. La kwanza katika manne kasema a'udhu bika min malin, najikinga kwako na kuja kupata mali. Tajiri alikuwa Daudi, lakini ninajikinga kwako na mali yakunu wabalan alayya wa yatamattau biha ghairi, Najikinga kwako na kuja kupata mali ambayo itakuwa ni maangamizi kwangu, lakini watastarehea wengine. Yani mimi nitakuja kuulizwa jinsi nilivyochuma, nilivyomiliki, nilivyotumia. Na alikuwa tajiri kama tunavyosema. Lakini sasa watakaokuja kurithi, yeye mali anakuja kuulizwa uliipataje, ulimiliki vipi, ulitumia vipi? Kama kuna njia ambazo zilikuwa si sahihi, njia za haramu kwenye masala ya uchumi wake, kesi ni zake mwenyewe. Kajikumbikizia tu, kaweka tu benki, kaweka tu kwenye makasiki. Halafu yeye akifa anaenda kuulizwa ulichumaje, ulimiliki vipi, ulitumiaje, huku walichokiwacha wanarithi wengine wanastarehea. Hawajui adhabu wanayoipata aliyechuma, wao wanastarehea. Bimaana alikuwa anaomba kwa Mola wake amjalie mali atakazozitafuta azitafute kihalali, azimiliki kihalali na atumie kihalali, asije akaenda na kesi kuhusu mali. Kwa hiyo hilo ndo alilojikinga, asije akamiliki mali ambayo kwake itakuwa ina maangamizi, lakini watakuja kustarehea wengine watakaorithi. La kwanza alilojikinga ni hilo, mali mbaya. Pili, kajikinga wa a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyida, najikinga kwako Mola wangu na kupata mtoto ambaye atakuwa kwangu mimi bwana. Mimi ndo baba, lakini usije ukanipa mtoto ambaye yeye ndo atakuwa bwana kwangu. Badala ya mtoto kumheshimu, kumsikiliza, kumtii mzee wake, mzee sasa alazimike kunyenyekea kwa mwanawe, atii mwanawe, amuogope mwanawe. Kajikinga kwa Allah asije akapewa mtoto kama huyo. A'udhu bika min waladin, ninajilinda kwako na kuja kupata mtoto yakunu alayya sayyida, atakayekuja kuwa yeye ni bwana kwangu. Usinipe mtoto kama huyo. La tatu alilojikinga nalo kasema, wa a'udhu bika min jarin suin, ninajikinga kwako Mola wangu na jirani muovu. Jirani muovu au jirani mbaya. Ubaya wenyewe akauainisha, idha raa minni khairan, idha raa minni sharran adaha, akiona baya kwangu analitangaza, yani yeye linamfurahisha. Akiona kwangu kuna mistake, kwake yeye furaha anaitangaza kwa watu. Mwangalieni, anajidai sana, kakwama mwaka huu. Unaona, linamfurahisha baya litakalonifika. Huyo anakuwa si jirani mzuri. Wa idha raa minni khairan ankara, lakini akiona kheri kwangu anachukia, hapendi mafanikio wala maendeleo yangu. Shari anaitangaza, lakini kheri akiona kwangu anachukia. Usinipe jirani kama huyo, na ukipata jirani kama huyu inakuwa ni hatari katika maisha. Na la nne alilojikinga nalo kasema, wa a'udhu bika min zaujatin, ninajikinga kwako na mke tushayibuni qabla almashibi, atakayenifanya niwe mzee kabla ya siku zangu za kuzeeka. Yale manne aliyoomba, la nne kaomba mke mzuri atakayekuwa msaada kwake. Na haya manne aliyojikinga, kajikinga la nne ni mke mbaya atakayemzeesha, atakayemuotesha mvi kabla ya siku za kuota mvi kufika. Maana nyumbani mke anakupelekesha, kama ambavyo kajikinga na mtoto mbaya, mtoto anakupelekesha. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyokuwa na ukaribu Daudi kwa Mola wake. Kajua kuna vikwazo, viziwizi vya uchamungu wake na utekelezaji wa majukumu, akamuomba Allah amsaidie kumwepushia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtume wetu naye ameambiwa qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum. Baada ya kuambiwa wallahu ghafuru rahim, Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema, basi lililotokea ndo lishatokea. Usijiharamishie ulichohalalishiwa na Allah, lakini Allah keshakusamehe.
Qad farada Allahu lakum, Allah ameshakupeni, ameshakuelekezeni, tahillata aimanikum, kivunjio cha yamini zenu. Yani aliweka yamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile azimio alilomnongoneza mkewe kamuapia yamini, wallahi na kuomba mke wangu isiri usiitoe, ibakie ni siri yetu ya ndani, na ninakuapia mwanamke huyu nimejizuilia naye, lakini usimwambie mtu. Sasa kaapa, lazima atekeleze jambo ambalo kalithibitisha kwa yamini. Lakini Allah akamwambia kad farada Allahu lakum tahillata aimanikum, Allah ameshakufaradhishieni vivunjio vya yamini zenu. Kama umeapa jambo ambalo si la kuliapia kutokulifanya, lifanye baada ya kutoa kafaratul yamini. Imezungumzwa kwenye sura ya 5. Fakafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Kafara ya yamini, kwa mfano umeapa wallahi mimi sitosali. Sasa hutosali vipi? Mpaka liwe jambo fulani, jambo fulani lenyewe wala si wajibu wala si la msingi. Halafu je, lakini ndo nishaapa tena. Na ukishaapa jambo lazima utimize yamini yako. Hapa yamini haifanyi kazi. Tengua yamini ili jambo ulifanye. Kama hapa keshaapa kwamba huyu anajiharamishia, ambiwa hapana, usijiharamishie kitu ulichohalalishiwa. Hasa kama umeapa, vunja kafara, toa kafara ya yamini, ulitekeleze hilo jambo. Ndio hii kad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, ndiyo ushaapa, lakini vunja yamini yako na ili jambo lirejee katika msingi wake wa kawaida. Qad sharaa Allahu lakum, ameshakuagizeni Allah, kakuwekeeni hii ni sharia, ni utaratibu. Ya maashara almu'minin, enyi waumini, ambaye amiri wao kiongozi wao ndo huyo mtume wao. Mola wenu amekupeni muongozo kuhusu ukiapa kwa jambo ambalo hukupaswa kujizuilia nalo, tengua yamini yako na hilo jambo libaki katika utaratibu. Kwa hiyo Mola wenu amekupeni ma tatahallaluna bihi min aimanikum, kitu ambacho cha kuhalalisha kitu mlichojizuia kwa yamini. Wadhalika bilkafarati, tumepewa kafaratul yamin. Kwa hiyo tekeleza kafaratul yamin na hilo jambo ulirejeshe kwenye uhalali wake kama kawaida, halijawa haramu bado. Wallahu maulakum, na Allah ndiye mtawaliaji wa mambo yenu, msimamizi wa mambo yenu. Wallahu waliyukum wa nasirukum, Allah ndiye msimamizi wenu na ndiye anayewanusuru nyinyi, mko chini ya nusura ya Allah. Wa huwa, na yeye Allah al-alimul hakim, ni mwenye utaalamu, ni mjuzi, ana ilmu kwenye kila kitu na hufanya mambo yake kwa hikma, ni mwenye hikma Allah. Huwa al-alimu bi khalqihi, Allah anawajua vizuri viumbe wake. Hawezi kuumba kitu akawa hana elimu nacho, anawajua vizuri elimu viumbe wake. Alhakimu fi sun'ihi, alafu Allah ana hikma kwenye anayoyafanya, aliyoyafanya yote yamepangika kihikma. Fala yaamuru wala yanha, Allah haamrishi jambo wala hakatazi jambo illa bima taktadhihi alhikmatu wal maslaha. Haamrishi jambo wala hakatazi jambo ila huwa analenga kwa kuamrisha kwake na kwa kukataza kwake jambo kwa hikma maalum na kwa maslahi ya viumbe wake. Aliyokataza yote ni kwa maslahi ya waliokatazwa, na aliyoamrisha yote ni kwa maslahi ya walioamrishwa. Hasukumi tu mambo ovyo ovyo Allah huyo. Thumma sharaa taala, halafu akaendelea kutuelezea Allah subhanahu wa ta'ala fi bayani alqissati allati, kuhusiana na kubainisha kisa hilo tukio ambalo ndo mada ya sura hii, tukio ambalo hadathat li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, lilimtokea mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, Ma baadhi zaujatihi, na mmoja kati ya wake zake. Baadhi hapa ni mmoja, kuanzia moja. Faqala, Allah akatusimulia hivi jambo lenyewe lilivyojiri. Wa idh asarra an-nabiyu, someni hii taarifa. Wa idh asarra an-nabiyu, aliponong'ona Mtume. Asarra, kafanya siri mwenyewe Mtume nyumbani kwake na mkewe tu. Asarra an-nabiyu, alifanya siri Mtume, ila baadhi azwajihi, kwa mmoja kati ya wake zake. Haditha ya maongezi, Mtume kaongea siri na mkewe nyumbani mwake. Wako watu wawili tu, haikupaswa mtu yote mwingine kujua jambo la ndani nyumbani mwa watu. Wameongea wawili, utashangaa ukalisikia liko mitaani limezagaa, na walikuwa wawili tu wanaongea. Jambo la ndani likavuja mpaka likawa linaongelewa mitaani, limetoka tokaje? Utashangaa. Wa idha sarra nabiyu ila ba'dhi azwajihi haditha, yani wadhkur, hebu kumbuka, zingatia hili jambo. Hina asarra nabiyu, pale aliponong'ona Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ila zaujatihi Hafsa, kaongea siri na mkewe Hafsa binti Umar, khabaran, waliongea habari wawili nyumbani kwao. Wastaktamaha iyahu, na Mtume alimuomba huyo mkewe aliyemnong'oneza jambo alifiche. Istaktamaha, Mtume kataka lifichwe, kamwambia muhusika aliyeongea naye maneno, lisitiri ili jambo, libane, liishie hapa hapa. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, huwa ma asarra ila Hafsa, haya ni maneno aliyoyafanya ni siri yake kwa mkewe Hafsa, min tahrimi ljariya, kujiharamishia yule mjakazi wake. Kaapa yamini ili aaminiwe, huyu ni mtume wa Mungu, halafu mpaka kaapa yamini na akamuomba mke wake hili jambo listiri ili lisiendelee. Wallahi ninajiharamishia huyu mjakazi, kuanzia leo mimi na yeye haramu. Kajiharamishia mjakazi wake ala nafsihi, kwa nafsi yake. Na mwanamke akiwa kaingia na mtume anakuwa ni mama wa waumini, asingeruhusiwa yule kwenda kwa mtu mwingine tena. Ndo maana yake. Hata wake zake mtume akifa, tumeambiwa kwenye Suratul Ahzabi, wake zake ni mama zetu, hawaruhusiwi kuolewa na mwanamume mwingine yoyote. Sasa huyu ni binadamu, ana matamanio yake, kijana bado mdogo, anajizuilia naye kwa kutaka ridhaa ya mwanamke mwingine, amtese huyu mmoja, yani mmoja adhalilike kwa kumfeva mwingine. Ndiyo mjakazi, si katika wake alooa kwa ndoa, lakini ni halali yake kisheria. Mnafahamu hiyo picha. Kwa hiyo kasema maneno tena kwa uzito wa kiapo, lakini kubwa alitaka liwe siri, kama akhbaraha, kama alivyolijulisha, bi anna alkhilafa ba'dahu takunu fi Abi Bakrin wa Umar. Na hii ilikuwa ni siri yake Mtume nyumbani kwake, hakutaka ivuje. Alinong'ona siri hii akasema, nikiondoka mimi katika uhai, uongozi wa Waislamu utakuwa kwa Abu Bakar na Umar. Kwa hiyo kuna mambo mengine ya siri yanatakiwa yazingatiwe kwa uzito wake, ni siri. Watalaba minha alla tukhbara bidhalika ahadan, kasema hiyo siri, halafu akaagiza hili asiambiwe yoyote, kwa kukinga yale madhara yanaweza kuja kujitokeza, asiambiwe mtu.
Kwa hiyo na hili la hapa nyumbani kwake kaongea kwa kiapo ili kumridhisha mkewe yaishe, lakini kamuomba yaishie hapa hapa, usiyatangaze. Bibi alipotoka hapo kapeleka pasi kwa shoga yake, ndo mwanzo wa kutoka hapo. Maana ukiforward message na yeye anatafuta mpenzi wake anamforwardia, ndio eh? Haya, falamma nabaat bihi, huyu mwanamke aliyeambiwa asiitoe hiyo siri alipoitoa. Falamma nabaat bihi, yule mwanamke alipoitoa ile siri, ai maana yake falamma akhbarat bidhalika sirri, huyu mwanamke alipoizungumza ile siri, kamzungumzia nani? Mke mwenziwe Aishata, Aisha binti Abi Bakar. Wa afshathu laha, kaisimulia kaifichua yote, kaambiwa ibaki ndani, kaitoa nje ya nyumba akaipeleka nyumba jirani. Wa adhharahu Allahu alayhi, ilipotoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, maana mtume tumeambiwa tumuheshimu, ndiyo kwa wale yule ni mume, lakini ni mtume wa Mungu. Halafu katoa agizo lake, weye mke ndiyo sawa, lakini ujue na cheo chake chengine, ili jambo usilitoe, bimaana ukilitoa maafa ya kulitoa kwako yatakuja kuleta taathira. Kwa hiyo alipoijulisha ile siri, wa adhharahu, Allah akaidhihirisha, alaihi, kumdhihirishia mwenyewe aliyetaka itunzwe. Allah akamwambia mtume wake, siri yako ishavuja, huyo ulomwambia asiitoe kesha iforward, kaipeleka kwa nyumba jirani hapo. Sasa na hapo kwa nyumba jirani, naye anaweza akawa naye anayemwamini akamwambia. Wanasema Waswahili, hakuna siri ya watu wawili. Mimi nikaja nikachonga na wewe bwana, kuna jambo hili, lakini tafadhali hajajua yoyote, ni mie na wewe. Nikilisikia pahala najua wewe ndo ulolitoa. Sasa wewe una rafiki yako umemkinai kweli kweli kuliko mie, unahakikisha ukimwambia hatosema, na wewe utamwambia hivyo hivyo, bwana, hii siri nakwambia wewe tu. Na yeye anaye mwandani wake huyo anamwamini kweli kweli, ataambia nakwambia wewe tu. Hamuoni sasa inaenda hii siri, inazagaa hiyo siri. Kuna siku mtakuja kushtukia imeripuka tu mitaani huko, nani katoa wala hajulikani. Wataanza kushutumiana wale wawili wa mwanzo, lakini na wao wawili wa mwanzo, yule aliyehakikisha nilimwambia fulani, wataanza kushutumiana nao, lakini ndo jambo litakuwa limeshakaa hadharani. Allah alimwambia mtume wake kwamba ile siri yako imeshavuja. Atla Allahu nabiyahu, Allah alimjulisha nabii wake biwasitati Jibril, kwa kumtuma Jibril. Na Jibril naye pia akaambiwa kwamba kuna jambo liliwekwa siri mahala fulani, lakini lishavujishwa. Allah akamtuma Jibril amin ala ifshaiha lisirri, kamjulisha kufichuliwa kwa siri ya mtume wake. Kwa hiyo Jibrili akaja akamwambia mtume, ma Jibrili hutumwa kwa huyu mtume. Jibrili akaja akampa picha yote, kumetokea jana kwako jambo moja mbili tatu, ulijitahidi kuchukua hatua ya kulidhibiti, lakini halikudhibitika, limeshatoka nje. Mtume akajua, na alipojua mtume akarudi kwa yule aliyempa siri, arafa ba'dahu, akamjulisha yule mkewe baadhi ya maneno aliyoambiwa, baadhi ya kisa kilichojiri nyumbani kwake. Wa a'rada an ba'd, lakini hakumpa full story, kamdokeza tu yale muhimu. Tumezungumza jambo liwe siri, mbona ushatoa hiyo siri? Sasa na yule atashangaa, na mara nyingi mtenda kosa hutaka kujitakasa. Sasa wewe alokuambia nimeitoa mie nani? Umemsikia mtu? Kifua mbele. Kwa hiyo mtume alipomwendea aliyemwambia jambo hili liwe siri, akamfahamisha baadhi ya aliyoambiwa, Umetenda jambo moja mbili tatu, na sivyo tulivyokubaliana. Arafa, Mtume alimtambulisha mke wake, baadhahu, baadhi ya alichokifanya, wa arada an baadhi, lakini mengine kayaficha. Kasema maneno ili iwe dawa, ndo anagomba. Hii si utaratibu, si adabu, umekosea. Yani alamaha wa akhbaraha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume baada ya kujulishwa kwa njia ya wahi kaja kwa mkewe, alamaha, akamuelimisha, wa akhbaraha, akamjulisha kwamba wewe ile siri umeitoa, bibadhi alhadithi, lakini kampa kipande tu cha hadithi aliyopewa yeye, hakumfululizia maneno yote kama wanavyofanya wanawake. Mtume ni mwanamme, alafu ni kiongozi, ni mtume wa Allah. Kwa hiyo alikuwa anataka kutibu tatizo, amjulishe kwamba umekosea, umefanya jambo baya. Hakumfungulia kitabu kizima. Baadhi alhadithi, kampa baadhi tu ya maneno aliyoambiwa, alladhi afshatuhu, yale aliyoyatoa huyu bibi nyumbani akayapeleka kwengine. Muatiban laha, kwa njia ya kumgomba. Mtume alikuwa anatumia njia ya kumgomba, hivi sivyo, tumeshakubaliana, nimekwambia usifanye hivi, sasa unaona kitu ulichofanya. Walam yukhbirha, wala hakumjulisha bijamii ma hasala, hakumjulisha picha ya tukio lote kama alivyoambiwa yeye. Yeye kaambiwa kila kitu, katoka kaenda kwa fulani, kamwambia hivi, kamwambia hivi, kamwambia hivi, na kabla ya hapo palikuwa na hichi na hichi na hichi, baada ya hapo kimepangwa hichi na hichi na hichi, lakini hayo mengine yote Mtume hakutaka kuyasema. Kamwambia kosa lake la kutoa siri akaipeleka mahala pengine. Walam yukhbirha bijamii ma hasala minha, hakumjulisha yaliyotendeka yote aliyoyatenda yule bibi. Hayaan minhu wa karama, kwa sababu Mtume alikuwa ni mtu wa haya, halafu anajiheshimu. Haya mengine kaamua ayamezee tu, lakini kitu alichokifanya kamtaarifu na akamgomba. Fa inna min adati alfadail, fa inna min adati alfudala, hakika katika tabia ya watu watukufu, watu wa kheri, ataghafulu ani zallati, mara nyingi mitelezo mitelezo ya watu huwa wanaipotezea. Sio tena utandu na ukoko, unamwambia tu unamwambia tu mpaka tena alie, akasirike, anune, wa kutoroka atoroke, umemwandama tu. Watu watukufu huwa hawana tabia ya kusheheni kufululiza stori nyingi katika makosa yanayojiri. Mengine huwa katika makosa mitelezo ya watu wanaipuuzia kama hawajaona, lakini kwa kutengeneza hutaja kile ambacho wanahisi hichi ni kichukulia hatua kwa kutengeneza jambo fulani. Kwa hiyo anayasema maneno kiasi ya haja kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo na Mtume alifanya hivyo, kamwambia baadhi ya maneno aliyoambiwa, hakumwambia kisa kizima. Hata na hiyo inampa kidogo kujiamini yule anayeambiwa. Anasema huyu mtu wenyewe hata stori yenyewe haijui, anasema maneno hana uhakika nayo, sijui tu kama kaambiwa na nani. Hapa habari ya kwamba huyu mtume analetewa wahai, hata hao waliokuwa wanaishi naye mara nyingine walikuwa wanaghafilika nayo, wanamuona ni mtu wa kawaida kwa sababu ya mazoea na muashara, yale mahusiano baina ya mtu na mtu. Wa taksiri fi laumi wal itabi, na tabia ya watu watukufu wakilaumu huwa hawalaumu sana, wanalaumu kidogo kiasi ujumbe ufike tu kunakohusika, na wakigomba wanagomba kidogo halafu yaishe. Anachotaka lile jambo fulani lisite, lirekebishwe. Ndicho alichofanya Mtume. Qala al-Hasan, amesema mwanawachuoni Hasan al-Basri, mastaqsa karimun qattu, mastaqsa karimun qattu, mtu mwenye karama mtukufu harefushi maneno hata kwenye ugomvi. Mtu mwenye heshima zake, mwenye elimu yake, mwenye wara, harefushi maneno, husema maneno kiasi ya haja, Akiona hapa faida inapatikana, ndo anatumia yale ambayo faida inapatikana, kama tulivyopita kwenye Suratul A'la, fadhakir in nafa'ati dhikra, kumbusha kwa namna ambayo utajiridhisha mwenyewe hii manufaa yatapatikana. Kwa hiyo hata kwenye magomvi, visa, kukerwa, basi unaposema maneno useme kwa faida, sio kwa hasara. Hata kwenye mambo ya kukerwa useme kwa faida. Watu wenye heshima ndo huwa wanafanya hivyo. Wakala Sufyan, mwana wa chuoni mwingine Sufyani amesema, ma zala taghafulu min shaimi alkiram, kujijingisha katika baadhi ya mambo kama huyajui ukayaacha bila ya kuyasemea, hii jambo huwa halikosekani kwa watu watukufu. Wanayajua mengi, lakini sio kila unalolijua useme, ufoke, utukane ni mengine unakaa mwenyewe ukafikiria, hili nitalichukulia hatua gani, hili jambo lina madhara, nitayapunguzaje madhara yake? Hichi ndo mtu anachokaa akafikiria. Kusema sana si kutengeneza. Kuna hatua unapaswa uchukue za kutengeneza, si kusema sana au kutukana sana, kushambulia sana, hakutibu. Kwa hiyo watu watukufu wanakuwa wanamurwa katika kuyaendea mambo hata haya mabaya mabaya pia, hawafoki foki ovyo wakatukana tukana au kuchukua hatua tu, piga huyo, fanya hivi huyo, sio kutengeneza, ni kuzidisha migogoro tu na kuchafua hali ya hewa. Qala al-Khazin, mwanachuoni mwingine pia Khazin. Hapa kuna taaluma nyingi, kwa hiyo kila mtu mwenye fani yake naye huchangia. Khazin naye hapa amesema, wal maana, na maana ya maneno hayo, anna nabia, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, akhbara Hafsata, alimjulisha Hafsa bibadhi ma akhbarat bihi Aisha, baadhi tu ya maneno ambayo yeye Hafsa alikwenda kumwambia Aisha. Bibi we, tumekubaliana hili jambo liishie humu ndani. Kwa nini umetoka ukenda ukamwambia Aisha kadha wa kadha? Jambo moja tu au mawili. Ndiyo, tumekerana, nimekuomba radhi, tumekubaliana yaishe. Kwa nini umetoka ukenda ukamwambia Aisha? Aisha yanamhusu nini mambo ya humu ndani? Wahuwa, na jambo lenyewe alilolichukua akenda akalipeleka kule kwa Aisha, ambalo kaambiwa ni siri yake, tahrimu Mariyata ala nafsihi, ni maamuzi ya Mtume kujiharamishia yule mjakazi wake Maria kwenye nafsi yake, kwamba huyu na mimi basi ugomvi wetu kama ni hapa utaisha, tumalizie hivyo. Kwa nini ukaenda ukamwambia Aisha? Ili ndo alilomwambia. Wa arada an dhikri alkhilafa liannahu sallallahu alayhi wasallama karaha an yantashira dhalika fi nnas. Na masala mengine ambayo ni siri alimpa huyu huyu Hafsa mkewe, ya kwamba nikiondoka mimi duniani ukhalifa, yani uongozi wa dola ya Kiislamu utachukuliwa na fulani na fulani. Na hili pia lilikuwa ni siri aliiweka hapo, lakini hili wala hakulizungumzia. Kazungumzia moja tu, kwa nini ukenda ukasema suala fulani mahala kusiko husika, na tulikubaliana iwe siri yetu. Kwa sababu kutoa mambo kabla hayajatendeka huwa kuna za fitna. Anasema kachukia, kamwambia hii iwe siri usitoe. Kariha, alichukia an yantashira dhalika fi nnasi, suala lile lisienee kwa watu mpaka wakati mwafaka ukifika, mazingira yenyewe yatajieleza, suala litajiseti. Mambo mengine yakivuja mapema huwa yanaleta maafa. Kama kwa mfano Mtume ametuambia ifanyeni siri posa. Posa, ukenda kuposa mke mahala iwe ni siri mpaka taratibu zote zimekamilika, ushakubaliwa, ushatoa mahari, mshapanga siku ya harusi, wa alinu nikah, ndoa ndo muitangaze sasa, alika watu, ukishajiridhisha mambo yamekuwa. Lakini ukivujisha mapema, nataka nikampose binti fulani, la, mafisadi wataanza siku hiyo hiyo ya kwanza. Fulani atakuja hapa kupiga hodi, lakini yule si mume jamani. Unaona bwana, yule ana kadha ana kadha ana kadha.
Utakashfika. Maana mengine husingiziwa mtu wala hanayo, basi tu hapendi wewe uneemeke. Ndio mtu anasema posa ifanyeni siri, nenda mwenyewe kimya kimya, andaa majeshi yako, watu wako, nendeni na hivi mutengeneze mambo, yakishakaa sawa utangaze harusi. Naona ustaarabu wa mtume huo. Kuna mambo mengine hayatangazwi mapema, yakitangazwa mapema yanaleta fitna, shari inakuwa badala ya kheri. Kwa hiyo alimwambia mambo mengi mkewe na akamtaka yawe siri, yasivuje. Falamma nabaaha bihi, falamma nabaaha bihi, mtume alipoitoa ile siri kumwambia mkewe, si ndio kaambia kwa nini ukenda ukamwambia fulani jambo kadha kadha? Mtume nabaaha, kamjulisha yule mkewe yule aliotoa siri, bihi, kitendo chake cha kuivujisha. Nabaaha bihi, kamjulisha mkewe kitendo chake cha kuivujisha siri. Falamma akhbara rasulu Hafsata, baada ya mtume kumjulisha Hafsa bi annaha qad afshat sirrahu, ameifichua siri yake. Hakukubali Hafsa kwamba yeye kafichua siri. Qalat, alimuuliza mumewe, yani mtume wa Allah, man ambaka hadha, wewe kakwambia nani? Ndio anasema watu wengine wakati mwingine huwa anasahau wasaha, hajui huyu ni nani, kwamba analetewa wahai, taarifa huwa anapokea kutoka mbali, anashangaa, wewe kakwambia nani mambo haya? Kama mimi nimeivujisha hiyo siri, mimi nimetoka humu, nimemwambia nani? Ai qalat, kasema huyu mama Hafsa, man akhbaraka ya Rasulallah, nani aliyekujulisha ewe mtume wa Allah, bi anni afshaitu sirrak, kwamba mimi nimeifichua siri yako, nimeitoa siri yako, kakwambia nani? Qala Abu Hayani, mwana wa chuoni Abu Hayani anasema dhannat Hafsatu, alidhania huyu mama Hafsa anna Aishata fadhahatha. Picha ya mwanzo ilokuja kwa mama Hafsa kwamba yule shoga yake aliyempa siri kamfedhehesha. Inawezekana ndo yale tuliozungumza, na yeye kenda kumwambia siri hii usije ukaitoa, kafanya hivi hivi hivi, mimi nikaja juu nikamtikisa kweli kweli, akaja chini akaniambia keshajiharamishia Maria. Kwa hiyo Maria ametoka, hayupo katika safu ya kinyang'anyiro cha mume. Akaona sasa mama Hafsa itakuwa Aisha naye kajipendekeza, akaenda akalifichua lile jambo, zana yake ikawa kwa yule. Si ndio umezungumza mambo ya siri hapa? Nakwambia wewe tu, nikisikia mahala najua wewe ndo ulovujisha. Kumbe kuna mwingine katega kamera yake, hujui. Hasa ulimwengu wetu wa sasa kuna CCTV kamera, pengine umeonekanwa na kamera, lakini utamshutumu fulani ndo nilomwambia. Sasa mama Aisha, mama Hafsa alidhania labda mama Aisha ndo kamwambia mumewe, kajipendekeza akaifichua siri. Wakanat kad istaktamatha, na yeye pia alipomwambia Hafsa, alipomwambia Aisha kamwambia vile vile, siri usije ukaitoa, usimwambie mtu. Na kila mwenye lake husema hivyo, siri usimwambie mtu. Na yule mwambia usimwambie mtu, atakwenda kumwambia anayemwamini, ambia usimwambie mtu. Inaenea kidogo kidogo kama moto wa makumbi. Faqalat, akasema mama Hafsa, man ambaka hadha ala sabili tathbit ala sabili tathabuti, kamwambia Mtume aliyekwambia taarifa hizi nani? Tena kamwambia kwa kujiamini kwamba mimi nimeifikisha pahala na hakika haivuji. Jambo limetokea hapa baina ya mimi na yeye, kalipataje kama si fulani ndo kamwambia? Dhana yake ikawa hivyo. Fa akhbaraha, kwa hiyo Mtume akamwambia, hakumficha. Mtume akamwambia alikoipata hiyo kesi, anna Allaha jalla wa ala huwa alladhi nabaahu bihi, kamwambia mimi nimeipata kwa Allah jalla wa ala, ndiye aliyenambia. Yani imetoka mbali kweli kweli.
Imetoka huko juu ya mbingu saba, katumwa malaika Jibril, kashuka akaja zake hapa. Fasakatat wasallamat, hapo akatanabahi, la, nacheza kwenye anga sio zangu. Akanyamaza kimya, akasalim amri, kajua kweli huyo analetewa wahi. Qala, Mtume kamwambia alipomuuliza, man ambaka hadha, nani kakwambia? Qala, Mtume akasema, nabaani alalimul khabir, aliyeniambia mimi ni mjuzi ambaye yuko awea na mambo yote yanayojiri kwenye ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala tokaniambia. Na uthibitisho, hizi ni aya zinasomwa, aya ndo hizi tunazisoma mpaka leo. Huyo anashushiwa wahi, kazisoma hizi aya, zimo kwenye msahafu. Nabaani alalimul khabir, aliyenijulisha mimi ni yule mjuzi wa mambo yote ambaye anaona kinachojiri katika ulimwengu, ana habari juu ya kila kitu. Faqala alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, akhbarani bidhalika rabbil izza, aliyenihabarisha taarifa hii ni Mola mwenye nguvu, alalimu bisarairi libadi, ambaye anajua siri za waja wake, alkhabiru alladhi la takhfa alayhi khafiya, yuko awea na kila jambo kwenye ulimwengu, ambaye hakuna kinachoonekana labda kinaweza kujificha kikawa kinajificha kwake, hata vidogo vidogo vyepesi vyepesi Allah anavijua. Huyo ndo aloniambia, in tatuba ila Allahi, in tatuba ila Allahi, wawili nyinyi mkitubia kwa Allah. Yani ndo imejulikana hapo, aya zimesomeka kwamba hawa wawili wamehusika katika ku create inconvenience kwa mtume wa Mungu, wamemsumbua. Wawili hawa wanaoelewana walishiriki katika kutengeneza kutokuwepo kwa utulivu kwa mtume wa Allah. Wakaambiwa, in tatuba, wawili nyinyi mkitubia, ila Allahi, kwa Allah, itakuwa ni kheri kwenu, ni salama yenu, mtubu makosa yenu haya. Alkhitabu li Hafsati wa Aisha, maneno haya wanasemezwa wake wawili wa Mtume, Hafsa binti Umar na Aisha binti Abu Bakar. In tatuba ila Allahi, khatabahuma, amewasemeza wawili hao bitariqi liltifati, baada ya kuondoka kwenye mada ile kakwambia nani, wakaja kwenye hii mada nyingine, mmekosea, mnatakiwa mtubu. Liyakuna ablagha fi muatabatihima, ili iwe ni hatua ya juu katika kuwagomba. Yani wamegombwa nyumbani kwao na mume wao, halafu pia wanagombwa kutoka mbinguni ambako ndiko alipopewa cheo huyu mtume wa Mwenyezi Mungu. Wahamalahuma ala taubati mimma badara minhuma, suala hili kuzungumzwa kutoka mbinguni na kutakiwa watubu liliwalazimisha watubie kweli kutokana na kile kilichojiri kwenye mazingira ya nyumba ya mtume. Min alidhai li sayyidi al-anbiya, wametengeneza kitu cha kumuudhi bwana wa manabii, anaheshimiwa mpaka mbinguni. Wao tu kwa sababu ya mamlaka yao ni wake, wakaamua nao wamtikise. Wameambiwa watubie kosa lao hilo. Wajawabuhu mahdhufun, jawabu ya intatuba haipo. Intatuba ila Allahi ikaachwa hivyo hivyo, haikuandikwa itakuwaje. Takdiruhu, inavyokadiriwa, yani in tubtuma, ikiwa mtatubia nyinyi wawili, kana khairan lakuma, kutubia kwenu inakuwa ni kheri kwenu, na mkigoma itakuwa tofauti. In tubtuma, kama mtatubu nyinyi wawili, kana khairan lakuma, inakuwa ni kheri kwenu, mina taawuni, kuliko kushirikiana kusaidiana, ala al-ikhlasi, katika kujitetea kujitoa lawamani, au mina taawuni ala nabii sallallahu alayhi wasallam bilidhai, Kutubu kwa Mola wenu ni bora kuliko kuendelea kushikana na kusaidiana katika kumuudhi mtume wa Allah. Ana majukumu muhimu makubwa, ana maadui wengi, halafu na nyinyi mnatengeneza usumbufu kwake. Kwa nini msiwe chachu ya kumpa utulivu mkamsaidia? Mnatengeneza mbinu ya kumuondoshea utulivu. Faqad saghat qulubukuma, munastahiki kutubu kwa sababu nyoyo zenu zilikuwa zinaelekea siko. Saghat qulubukuma, yani faqad zaghat wa malat, nyoyo zenu zimeteleza, zimepinda na zimemili. Qulubukuma, nyoyo zenu, amma yajibu alaikuma, zimetoka kwenye ule utaratibu ambao unawajibika kwenu. Nyinyi ni wasaidizi wa huyu mtume, mnatakiwa muwe ni chachu ya kumpa utulivu, maamuzi yake yawe ya busara. Ndo kile alichokiomba Daudi, apate mke atakayekuwa ni msaada kwake kwenye mambo ya dini na mambo ya dunia. Wao walitakiwa wawe ni msaada kwa huyu, ana mazingira magumu na ana maadui wengi wabaya sana. Sasa sio mpaka ndani tena kutengenezwe mazingira ya uadui, mengine mpunguzieni. Kwa hiyo mkitubia inakuwa ni kheri kwenu, kwa sababu nyoyo zenu zilikuwa zinaenda kubaya, mlikuwa sasa mnateleza. Malat qulubukuma, zilikuwa zimemili nyoyo zenu, zimepotoka nyoyo zenu. Amma yajibu alaikuma, kutokana na yale ambayo ni wajibu juu yenu. Min al-ikhlasi lirasuli sallallahu alayhi wasallam, ya kumsaidia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam awe safe katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Bihubbi ma yuhibbuhu, mwachie mtume mwenyewe apende kile anachokipenda. Wa karahata ma yakrahu, na achukie kile anachokichukia. Aishi na moyo wake uwe katika utulivu kwenye mazingira ya hapa nyumbani. Kama ni uadui akabiliane na huo uadui wa nje tu, sio mpaka huku ndani tena mumtengenezee mazingira magumu. Wa intadhahara, hiyo ilikuwa ni sharti. Kama watatubu inakuwa ni kheri kwao, kwa sababu walikokuwa wanaelekea siko. Lakini kama hawakuwa tayari kutubu, wakagang'ania kweli katukosea, kwa hapa hatuna kosa sisi. Wa intadhahara alaihi, kama mtaendelea kushirikiana nyinyi dhidi yake, nyinyi mkaumana mkawa kitu kimoja dhidi yake mtume, yani intataawana, hiyo tadhahara, kama mtasaidiana ala nabii sallallahu alayhi wasallama, dhidi ya mtume sallallahu alayhi wasallama, bima yasuuhu, kumfanyia mambo ambayo hayapendi, yanamchukiza, mkisaidiana kumchukiza mtume. Min alwaqi'ati bayinatin, min alwaqi'ati bainahu wa baina sairi nisaihi, mkisaidiana nyinyi wawili, ala nabii, dhidi ya mtume sallallahu alayhi wasallama, bima yasuuhu, kwenye mambo ambayo yanamkera, yanayomkera ni yepi? Min alwaqi'ati bainahu wa baina sairi nisaihi, mkasaidiana kumfanyia njama, vitimbi vya kumblock, kumwekea vikwazo baina yake na baina ya wake zake wengine, yani wake muwe nyinyi tu, au wengine asiwape haki zao. Yani mtengeneze mbinu amchomoe mmoja mmoja, mubakie nyinyi tu. Mmeiona hiyo picha? Mkishirikiana nyinyi wawili kwamba mutengeneze mazingira sasa, mumwekee vikwazo, mumbane bainahu, baina yake yeye mtume mume wenu, wa baina sairi nisaihi, na baina ya wake zake wengine. Yani yule kaambiwa kahalalishiwa, asijiharamishie wake pia halali yake. Lakini pia kama kuna mpango wa kufanya kuwazuia na wake wengine wasipate haki zao, haki ziwe zao wao tu, wao kama nani? Wamepata wapi leseni hiyo?
Fa inna Allaha huwa maulahu, mkishirikiana wawili nyinyi, eleweni Allah yuko pamoja na mtume wake. Allah ndiye msimamiaji wa mambo yake. Fa inna Allaha ta'ala huwa waliyuhu, nyinyi mkishirikiana, eleweni Allah atakuwa ndo walii wake. Walii huwa ni mwenye kutawalia mambo, msimamizi wa mambo yote. Kwa hiyo Allah atakuwa upande wake. Wanasiruhu, na Allah atamnusuru, atamkinga, atamlinda. Fala yadhurruhu dhalika tadhahuru minkuma, mashirikiano yenu nyinyi wawili hayatomdhuru chochote mtume wa Mungu. Shirikianeni, lakini eleweni Allah yuko pamoja naye. Mashirikiano yenu nyinyi wawili hayatomdhuru chochote mtume wa Mungu. Hivyo vitimbi vyenu mkifanya, eleweni Allah yuko upande wake, na sio Allah peke yake, wa Jibrilu wa salihul mu'minin, na Jibrili atakuwa upande wake na waumini wema wote watakuwa upande wake. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, na malaika wote baada ya hawa watashirikiana upande huu wa Allah na mtume wake na Jibril na malaika wote na waumini. Yani wa Jibrilu kadhalika, na Jibrili pia atakuwa upande huu wa Allah. Waliyuhu wa nasiruhu, atakuwa ni walii wake na atatoa ushirikiano katika kumnusuru. Wasalihuna minal mu'minin, na waliowema katika waumini wote watakuwa katika upande wa mtume, watampa ushirikiano. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema hivi, arada bisalihil mu'minin, Allah amekusudia kwa kutaja waumini wema Aba Bakrin wa Umarin, ni watu wawili, Abu Bakar na Umar. Faqad kana auna lahu alayhi salatu wassalam, hawa walikuwa ni msaada kwake mtume alayhi salatu wassalam, alaihima, dhidi ya watoto wao. Kesi hii ilikwenda kwa wakwe wa mtume, baba wa hao watoto. Wakaja pale wakali, kila mmoja anataka kumtia adabu mwanawe. Ni kwa nini mnaleta usumbufu kwa mtume? Tutampatia mtume wake wengine hapa, akikutoeni hapo. Memaanisha hiyo, walishiriki kumpa mtume nguvu, walikuwa upande wa mtume, wakawagomba watoto wao. Kwa hiyo Allah akatumia hiyo expression waumini wema, kama anavyosema Abdullah ibn Abbas, Allah alimaanisha ni Abu Bakari na ambaye ndo babake Hafsa, Abu Bakari babake Aisha, na Umar babake Hafsa, Hafsa binti Umar na Aisha binti Abi Bakar. Kwa anasema anakusudia kwa salihul mu'minin ni Abu Bakar na Umar, kwa sababu walimsaidia mtume kwa kuwagomba watoto wao, tena waliwapa maneno makali. Qala fi tashili, alisema shekhe aliandika tafsiri ya Tashili, maana al-aya, maana ya aya hii, intawaantuma alayhi, kama nyinyi wanawake wawili mtasaidiana dhidi ya mtume sallallahu alayhi wasallam, bima yasuuhu, kwenye mambo yanayomkera asiyoyapenda, min ifratil ghair, min ifratil ghira, kwa sababu ya wivu uliopitiliza. Wivu unaharibu ndoa, wivu tena ukizidi unakuwa mwingine kero, unaondosha hata ile raha ya mahusiano na mapenzi nyumbani. Kwa hiyo mkisaidiana dhidi ya mtume kwa sababu ya wivu wenu, wa ifshahi sirrahu wa nahwa dhalika, na mkishirikiana kufichua siri zake za ndani na mambo mengine yasiyokuwa hayo, fa inna lahu man yansuruhu wa yatawallahu, eleweni huyu mtume wa Mungu anaye wa kumnusuru na atakayeyasimamia mambo yake yote. Waqad warada fi sahihi, imesimuliwa hadithi katika Sahihi Bukhari, annahu, kwamba lamma waqaa dhalika, ilipotokezea kesi hiyo ya nyumbani kwa mtume, jaa Umaru ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Umar aliposikia alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ndo babake Hafsa. Faqala, Umar akamwambia mtume, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, ma yashuqu alaika min sha'ni nisai, kitu gani kwani kinakuwa ni shida kwako, kinakupa mashaka kuhusiana na mambo ya wake zako hawa? Kwa nini inakuwa shida kwa hawa wanawake?
Fa in kunta talaktahunna, kama utawaacha waachilie mbali, wanakuharibia mambo mengi, na sisi tuna vision kubwa kwenye mambo ya kijamii. Utakuwa huna stability, huna utulivu, huko stable huku nyumbani. Sasa ukiwaacha hawa watoto wetu, fa inna Allaha ma'aka, elewa Allah yuko pamoja na wewe, wa malaikatahu, na malaika wake wako pamoja na wewe, wa Jibril, hata Jibril ambaye ndo bosi wa hao malaika pia yuko upande wako, wa Abubakar wa Umar, na Abubakar na Umar pia sisi tuko pamoja na wewe. Kwenye hotuba za Ijumaa mara nyingi anasifiwa Umar kwamba kana ra'yuhu muwafiqun lilkitabi. Umar akitoa maneno yake, ikija aya inakubaliana na maneno yake. Haya kayasema Umar mwanzo, hizi aya hazijashuka, na aya zilipokuja zikakariri maneno vile vile, kwamba kama wanasumbua watoe tu, wasikuondoshee utulivu, na ukiwatoa elewa Allah yuko pamoja na wewe, na Jibrili yuko pamoja na wewe, malaika wote wako pamoja na wewe, na Abubakari na Umar pia sisi tuko pamoja na wewe. Fanazalatil aya, ikateremka hii aya muwafiqatun liqauli Umar, ikawafikiana na maneno aliyoyasema Umar. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, malaika wote baada ya hao waliotajwa watashiriki kutoa ushirikiano upande huu. Wal malaikatu labrar, na malaika wema, baada hadharatillahi, baada ya ushiriki wa Allah katika kukusaidia, wa Jibril na Jibril, wa salihul mu'minin, na waumini wema, na malaika wote watakuwa baada ya hapo awanu lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wote watatoa msaada upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala man adahu, dhidi ya wale wanaomfanyia uadui, usumbufu. Mambo ya nyumbani yamepelekea mpaka mbinguni kutengenezwe mission maalum kuja kuyashughulikia nyumbani kwa Mtume. Famadha yufidu tadhahuru imraataini, kutakuwa na faida gani kusaidiana kushirikiana kwa wanawake wawili, ala man, juu ya wale ambao haulai awanuhu, au juu ya yule ambaye hawa waliotajwa watakuwa ndo wasaidizi wake. Kuna mechi kati ya mtu na wake zake wawili, lakini huyu mume wasaidizi wake ndo hiyo listi iliyotajwa hapo. Hawa wanawake wawili wana nguvu gani kwa mtu ambaye wasaidizi wake ni hawa Allah, Jibril, malaika wake na waumini? Hawawezi kushinda wanawake wawili. Hata ikitoka talaka hawatetewi na mtu. Make kubwa hapo kikwazo ni kifungo cha ndoa. Kikitenguka hicho basi, kama mimi shida kwenu, tokeni tuachane kwa salama na amani, nendeni tu mkapate mume mwenye mapenzi atakayekuwa nanyi akawapa kila mnachohitaji. Hasa nani kakosa atakuwa. Kusaidiana kwa wanawake wawili hakutokuwa na faida kwa mtu ambaye wanayebishana naye, wasaidizi wake ni hawa, hawawezi kumshinda. Hawa ndo wasaidizi wake, wa ansaruhu, na ndio watetezi wake watakaompa nusra. Ufrada Jibril, Jibril katajwa peke yake, ingawaje na yeye ni malaika. Ufrada Jibril bidhikri, Jibril ametajwa peke yake, taadhima lahu, kwa ajili ya hadhi yake, mamlaka yake kaadhimishwa. Wa idhaharan limakanatihi inda Allah, na hii ni kudhihirisha nafasi yake aliyonayo mbele ya Allah Taala. Yakunu qad dhukira marrataini kwenye kauli hii, kwenye aya hii itakuwa Jibril katajwa mara mbili, katajwa kwa jina lake na katajwa kwamba ni miongoni mwa malaika. Marratan biifradin, mara moja katajwa kwa kupwekeshwa peke yake, wa marratan fil umumi, na mara nyingine katajwa kwenye jamii ya malaika wote. Wa wasatu salihul mu'minin, na wasita wa hawa waumini wema, baina wasata, ama Allah ameweka katikati salihul mu'minin, waumini wema, baina Jibril wa malaikatihi, baina ya Jibril na malaika wote. Katajwa Jibril, wakatajwa waumini wema, Alafu ndo wakatajwa malaika wote in general, kawaweka katikati waumini baina ya Jibril na malaika wema, tashrifa lahum, kuonyesha sharafu ya hawa waumini wenyewe. Hawa waumini hadhi yao mbele ya Allah ni kubwa. Waitinaim bihim, alafu ni watu muhimu, wameonyesha kwamba ni watu muhimu sana, wana sharafu na ni watu muhimu. Wa ishadatin bifadli salih pia tunaonyeshwa fadhila ya ule ubora wa mtu, wema wa mtu. Wa khutimal aya, na imemalizwa aya bidhikri almalaika, kwa kutajwa malaika ambao a'dhamu makhluqati, malaika ni viumbe a'dham, wakubwa mbele ya Allah. Waja'alahum, na wamejaliwa malaika dhuharau linabii sallallahu alayhi wasallam, wao pia watakuwa ni wasaidizi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, liyakuna afkhama bin nabii salawatullahi alayhi, ili hili swala litengeneze uzito kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idham makanatihi, na kuonyeshwa ukubwa wa nafasi yake huyo mtume. Jambo lake la nyumbani, lakini limebebwa kwa uzito wa hali ya juu kama unavyoonekana kwamba hii mechi kumbe ilikuwa kubwa. Waliokuwa wanavuruga amani nyumbani, wao wenyewe hapa lazima waje chini, wakubali tu kutaka toba na wawe wanyenyekevu, mambo yasije yakaharibika. Walintisari lahu, halafu pia ni ishara ya kuonyeshwa kwamba mtume ana watetezi wenye nguvu. Jambo lake hili lina watetezi wenye nguvu, hawezi kuanguka wala kuadhirika. Idhhum bimuthabati jaishin jirarin, hawa malaika walipowekwa kwenye hiyo listi iliyotajwa hapo ya wasaidizi wa mtume, wana nafasi ya kwamba ni jeshi kubwa, jeshi kubwa. Sasa wanawake wawili watengeneze mechi au vita dhidi ya jeshi hilo, malaika wote wa Allah na kiongozi wao Jibrili ambaye ndo mwalimu wa mtume yuko pamoja na mtume, na Allah na waumini wema wote wako pamoja na mtume dhidi ya wanawake wawili. Kwa hiyo hapa lazima wataadabu, wasilete ukorofi. Hii vita kwao ngumu, hawatoiweza, wakubali tu yaishe. Yamlau alqifar nadharatan linabii sallallahu alayhi wasallam almukhtar. Jeshi hili la malaika ni jeshi kubwa ambalo limetayarishwa kutoa nusra, msaada kwa mtume mteule sallallahu alayhi wasallam. Faman dha alladhi yastati'u an yunawi'u ar-rasula sallallahu alayhi wasallam ba'da dhalik, nani basi atakayekuwa na uwezo wa kuleta aina yoyote ya usumbufu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kama timu yote hii au jeshi lote hili liko upande wake. Thumma khawafa Allahu ta'ala nisaa nabii biqaulihi, halafu Allah akawahofisha wake wa mtume kwa kauli yake kwenye aya inayofuata. Lakini kutokana na muda wetu kuwa finyu, leo tusisome hiyo aya, tutakuja kuisoma kwenye darsa ijayo. Kwa leo tutaishia hapo ambapo tumefikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, ndo nini kuharamisha kitu ambacho Allah akakuhalalishia? Tabtaghi mardata azwajik, kwa kutafuta ridhaa za wake zako tu, utawaridhia tu kila wanalolitaka. Wallahu ghafurur rahim. Lakini pamoja na hivyo yaliyojiri yamejiri, Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema, kasamehe hilo, lakini usiharamishe kitu ulichohalalishiwa, lakini Allah kasamehe. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, Mola wenu ameshakupangieni namna ya kutengua yamini zenu. Ndiyo ushapa, umeahidi kwa kiapo, lakini tengua yamini yako na ili suala ulirejeshe kwenye nafasi yake. Usijiharamishie ulichohalalishiwa. Tengua yamini yako na suala libakie vile vile. Wallahu maulakum, Allah ndiye mtawaliaji wa mambo yenu. Wa huwa alalimu alhakim, na Allah ana ilmu ya kukujueni viumbe wake na ana hikma kwenye anayokupangieni. Allah ana hikma, Yote yaliyokupangieni kama ni maamrisho au makatazo yana hikma maalum na ni manufaa kwenu. Wa idha sarra nabiyu, kumbukeni aliponong'ona mtume, ila baadhi azwajihi, na mmoja kati ya wake zake, haditha, kaongea maongezi, kazungumza maneno na mkewe ya siri, akataka ifichwe, ihifadhiwe, isitoke mle ndani. Falamma nabaat bihi, huyo mkewe aliyenong'ona naye siri alipoidhihirisha, alipoifichua hiyo siri, wa azharahu Allahu alaihi, na yeye alipoifichua tu Allah aliidhihirisha kwa mtume wake. Azharahu Allahu, aliidhihirisha siri iliyofichuliwa, alaihi, kwake yeye mtume, kamwambia. Na mtume naye alipopewa akaipeleka kule alikoweka siri yake. Arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, kamjulisha yule mkewe baadhi tu ya maneno aliyoambiwa, mengine hakumwambia. Kamwambia kwa nia ya kumgomba, hakumfungulia yote aliyoambiwa, picha yenyewe ilivyokuwa hakumwambia yote. Arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, kamwambia baadhi tu ya maneno aliyoambiwa, mengine akayaficha, hakutaka yaendelee kujadiliwa. Falamma nabaaha bihi, mtume alipomwambia mkewe lile jambo aliloambiwa, qalat, alisema yule mwanamke, mama yetu huyo, man ambaka hadha, nani kakwambia habari hiyo kwamba mimi nimefichua siri? Na tumeambiwa kwamba alitegemea labda atakuwa yule aliyemnong'oneza, ndo naye akajipendekeza kwa mumewe akamwambia. Qala, mtume akamjibu, nabaani alalimul khabir, aliyenifahamisha mimi ni yule mwenye kujua mambo yote na anafahamu kila kinachojiri ulimwenguni. In tatuba ila Allahi, hayo ni maneno ya Allah sasa anawaambia hao wahusika. In tatuba ila Allahi, nyinyi wawili kama mtatubia kwa Allah, faqad saghat qulubukuma, eleweni nyoyo zenu zilikuwa zimemili kubaya, mlikuwa mnapotea, mnakosea. Na haya ni mambo maarufu majumbani mwetu, akina mama wanapawa kwenye mambo yao ya ndani haya, hufanya mambo yana madhara, lakini wenyewe hujiona wako sawa tu. In tatuba ila Allahi, mkitubia kwa Allah, faqad saghat qulubukuma, kwa hakika nyoyo zenu zilikuwa zinaenda kubaya. Wa in tadhahara alaihi, lakini kama hamkutaka kutubu, mkisaidiana dhidi yake mtume, fa inna Allaha huwa maulahu, eleweni Allah yeye ndiye mtawaliaji wa mambo yake, yuko naye. Wa Jibrilu, na Jibrili pia yuko pamoja naye mtume dhidi yenu nyinyi. Wa salihul mu'minin, na waumini wema pia watakuwa upande huu dhidi yenu nyinyi. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, na malaika wote wa Allah watatoa ushirikiano upande huu. Kwa hiyo nyinyi kama hamtaki kutubu, hamjirekebishi, kaeni upande wenu kivita. Upande wa pili mnaopambana nao yuko Allah, Jibril, waumini wema na malaika wote wako upande huu. Sasa tangazeni hiyo vita, kama mnaiweza tuingie mwanjani. Asa rabbuhu, hii tumesema tutakuja kuisoma kwenye darsa ijayo. Tunasoma mpaka aya ya 4 leo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.